Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Mwanaisha Mwamini. Nilipata matatizo mwezi ulioisha. Nilikuwa nikienda choo kikubwa ninamwaga damu nyingi sana. Nikakaa nikafikiria, nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali nikapimwa, nikaambiwa nitoe 26,000 nifungashiwe dawa. Nikarudi nyumbani. Ila sehemu ya tumbo hapo ilikuwa pana shida sana. Yaani ni kipindi kirefu pananiuma. Yaani silali, nikitembea ninaumia, choo kikubwa, yaani choo kidogo nikisema najisikia choo kidogo hapa pananiuma sana. Basi kuna dada anaitwa Mama Saumu akaniambia basi twende kanisani. Nikamwambia sawa, nitaenda, ila nikapuuzia. Nikakaa ndani ya mwezi huu nikaenda hospitali kule kupiga ultrasound. Wakanambia figo yangu imevimba na imevimba sana. Kwa kweli nilikuwa ni kwenye hali ngumu. Yaani kwenye hali ya umauti nilikuwa nahisi kabisa inanifikia. Lakini toka nilipofika kanisani hapa, kwa kweli ninashukuru, ninashukuru. Sitoweza kuahidi kitu chochote ila Mungu yupo. Ninashukuru sana, ninamshukuru mama, baba, ninashukuru kanisa zima. Mungu azidi kunipa nguvu, azidi kuniombea.
Haleluya. Anasema kwamba alikuwa anasikia anaumwa.
Dawa sikumeza dawa, ila toka nifike hapa ninashukuru. Sijawahi kutoa hata hela kwenda hospitali kusema nitumie dawa. Ila maombi ya hapa kwa kweli yameniinua, yamenisaidia, yamenipa nguvu.
Na yale maumivu uliokuwa unasikia
Yaliisha siku nilipofika hapa